Naam, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii pamoja na kubonyeza notification chaneli hii pamoja na kulike na kucomment. Naam, kwa mara nyingine tena tunakutana tena, ni tovuti ya Dr. Yakut tukipeana maarifa tofauti kuhusiana na masala yetu ya kitiba. Naam, na siku ya leo nimekuletea utaratibu au tiba inayomtibu mtu anayekunywa pombe. Unapotaka kumtibu mtu ili aache kunywa pombe, basi utafata utaratibu ufuatao, hakika mtu huyo ataacha kunywa pombe. Na tiba hii inahusiana na wale wote walevi ama wale wote wanywaji wa pombe ambao wao wenyewe wako tayari kuacha pombe, au kwa yule ambaye hayuko tayari kuacha pombe, kwa maana unaweza ukamtengenezea kisha ukamwekea tiba hii, basi mtu huyo ataacha pombe kabisa na wala hatorudia tena kunywa pombe katika maisha yake yote. Na hata baa kupita mazingira ambayo pombe hupatikana ama harufu yake inasikika au inapatikana, pia itakuwa ni muhali kwa mtu huyo. Tiba ya kuacha pombe, ikiwa unataka kumtibia mtu anayetaka kuacha pombe au ikiwa wewe mwenyewe unataka kuacha unywaji wa pombe. Naam, katika utaratibu huu ambao tunaelekezana hapa kwa siku ya leo, utafata utaratibu ufatao. Cha kwanza kabisa utaitafuta pombe yenyewe, ikiwa wewe ni mnywaji wa pombe za kizungu au ikiwa wewe ni mnywaji wa pombe za kizungu, kwa maana ya hizi bia za aina mbalimbali, wana ambao wenyewe wanasema bia za kitaalamu, basi kwanza upate ile bia yenyewe. Kwanza mtu huyu apate ile bia yenyewe ama zile pombe zenyewe zenye jamii hiyo. Kwa hiyo ni bia tu yoyote inahusiana na pombe hizo za kizungu. Kisha utaweka katika glass, utamimina, utaweka katika moja ya glass ama utajaza katika glass ama utaweka katika glass pombe yako. Kisha baada ya hapo mtafute samaki. Kama ni pombe ya kienyeji pia utaweka kwenye lita au kwenye kikombe ikiwa ni pombe ya kienyeji. Kisha baada ya hapo utamtafuta samaki ama uwe na samaki jamii ya sangara au jamii ya sato au jamii ya kambale. Uwe na pombe ya kizungu au uwe na pombe ya kienyeji, umeweka katika glass kwa maana ya katika chombo au katika lita moja. Kisha umchukue samaki jamii ya sangara au umchukue samaki jamii ya sato au uchukue samaki jamii ya kambale. Uwe na samaki wa aina hiyo kwa ajili ya kuandaa. Utampaa samaki huyo, utampaa vizuri na kumuosha kiasi. Utampaa vizuri kwa maana ya kuchukua ule utandu wake ama ile shombo yake ama ule ukoko wake wa ubavuni au wa mwilini. Utampaa na kisu na utamsafisha kwa maji machache sana ili kuchukua ile shombo yake, kuchukua yale kama useme uchafu wake au kuchukua useme uteute wake ama ulenda ulenda wake samaki huyo. Kisha utaviosha vile viulenda ulenda, ama ukishampaa vizuri kushoto na kulia, juu na chini samaki huyo, utachukua maji machache utamuosha kidogo kwa vimaji vichache ili kupata ule ulenda wake, ili kupata ule utelezi wake, ili kupata ile shombo yake. Utachanganya na kisha utachanganya na pombe katika glasi moja, au utampaa vizuri samaki wako na nani vizuri, kisha utamuosha na ile pombe glasi moja. Kisha utachukua mzizi wa mti unaouona hapo mmoja, kipande cha urefu wa kidole chako. Ukikosa mti huo tumia mti huo unaouona hapo, au ukikosa mti huo tumia mti huo unaouona hapo, usage, changanya pamoja. Kumbuka maji ya kuoshea ni ile pombe yenyewe, iwe ya kienyeji au ya kizungu, alafu changanya na mti huo, kunywa glasi hiyo moja, imalize, hutokunywa tena pombe.